Karibu Latona Hotel.
Ni kweli kabisa, sisi wananchi wa Serengeti tumeathirika kabisa kwa ajili ya wanyama pori. Mimi hapo mlipo, sisi wanawake tunaenda shambani kulinda tembo. Je, wale maaskari wanaokula mshahara kwa ajili ya tembo, kwa nini wasizuie tembo asije kutulia mashamba? Lingine tena, naomba kuongezea, tembo ni mnyama mharibifu kijijini, lakini ng'ombe anaenda kuokota nyasi huku porini ataifishwa. Je, tembo mharibifu, muuaji wa watu, mla chakula, kwa nini sisi hamtujali kama Serengeti? Sisi wananchi wa Serengeti hatuna thamani, thamani yetu ilishakwisha. Sisi thamani yetu ni wakati wa uchaguzi tunawachagua viongozi wetu, lakini hamtujali. Kwa jina naitwa Boke wa Mara wa Mbura, hoja yangu itekelezwe.
Tulihangaika na njia nyingi za kupambana na tatizo la tembo, ikiwemo pilipili, kufuga nyuki, lakini zote zilishindikana. Njia pekee ambayo ilikuja kutusaidia ni hii ya kuweka fensi ya umeme. Kwa vijiji ambavyo tumeweka fensi ya umeme, vijiji vya Mbirikiri, Bonchugu, Miseke, kwa kweli wananchi wanalima mpaka kwenye fensi wanavuna, hali ni nzuri. Wakati ule nilikuwa mbunge, tulikuja na Mheshimiwa Kanyasu tukakubaliana kwamba TANAPA kwa maana ya serikali na wao hakikisha kwamba vijiji vya Bisarara mpaka Merenga na vyenyewe vinawekewa fensi ya umeme. Wananchi wa hapa watalima, watapata chakula, hawatakuwa maskini, na tatizo la tembo kuja kusumbua wananchi halitakuwepo. Tatizo la wananchi kwenda hifadhini halitakuwepo. Inaweza kuokoa Tanzania kwa gharama ndogo kuliko kulipa kifuta machozi na kifuta jasho kila mwaka. Ili msipigiwe kelele na hawa wananchi, wekeni fensi ya umeme. Kiukweli mimi naishi maeneo haya nafahamu wananchi wa hapa wamekuwa maskini kweli kweli, hata kununulia nguo watoto ni shida. Mimi niombe sheria ile ya faini ile, hebu rekebisheni.
Upo utaratibu wa kutoa fidia ama kifuta machozi kwa wale ambao mazao yao yanaharibiwa pembeni mwa hifadhi. Kumekuwa na utaratibu ambao ndugu mgeni rasmi ni kero kabisa kwa wananchi hawa. Kuwakusanya wananchi zaidi ya 200 300 pale halmashauri ni kero kubwa. Kwa nini kusiwepo na utaratibu wa hizi fidia kuwafuata wananchi kwenye vijiji vyao? Wananchi wamekuwa wakikesha pale halmashauri wakiishi pale wakitafuta shilingi 30,000, 20,000, lakini anatumia zaidi ya hizo. Kwa hiyo serikali iangalie utaratibu, kama si kwa kijiji basi angalau wilaya, angalau kata, ili wananchi wasipate kero. Kuna wananchi hawana hata baiskeli, kuna mwananchi anatoka Nata, kuna mwananchi anatoka Machochwe anafuata hiyo fidia 20,000, lakini anatumia zaidi ya shilingi 30,000. Kwa hiyo serikali ione namna ya kuwasaidia hawa wananchi, kile kidogo ambacho kinatolewa kiweze kuwa na tija kwao. Asante sana.
Uliza swali kwamba nyinyi hapo mlipokuja mliona wazazi wenu ambao wamewazaa wako hapa. Baada ya kuwa wazazi wenu waliowazaa wakawasomesha walikuwa na mifugo, lakini hiyo mifugo yote imetaifishwa na serikali. Kwa hiyo ninaomba hata nyinyi muangaze macho hapo, kuna mzee anayetembelea fimbo hivi, muangaze muone. Shida ni kuwatoa ng'ombe ambayo mtu anafikia umri wa kunywa maziwa, wale wadudu wanapoa, mzee anaendelea kuishi. Lakini nyinyi serikali kama mnawanyang'anya hivi, mnategemea kwamba sisi tutakaa bila wazee? Kwa hiyo ninaomba hilo tatizo la kututoa mifugo, basi mnatuletea umaskini mkubwa ambao hata unasababisha mpaka mzee anachizi akili anakufa, kijana anakufa. Moza. Sijui nani mtakuwa anawaletea taarifa, sijui nani mtakuwa mnakuja kuomba kura mpaka inafikia mnakuwa mawaziri.
Na ndio maana leo tumekuja hapa. Kwa hiyo naomba muwe na amani kabisa tunapokuwa hapa. Mmeleta kero zenu, tumezipokea, lakini ninaomba niingie darasani kidogo.
Funze. Mnanisikia ndugu zangu? Ijibike kwa kufuata sheria na taratibu za nchi. Tukifanya hilo tu, migogoro haitakuwepo. Lakini migogoro inajitokeza kwa sababu watu tumeweka pamba masikioni, tunaenda kutenda makosa. Makosa yanapoingizwa kwenye sheria na taratibu za nchi, tunailalamikia serikali. Sasa nani anayefanya kazi juu ya sheria? Wote tunaongozwa na sheria za nchi. Tufuate sheria ili tuweze kufanya kazi kwa weledi na kwa uelewa wa pamoja. Tutembee na kauli moja. Nimesikia hapa malalamiko mengi yanayotoka kwenye sekta ya maliasili na utalii. Naomba niyajibu kama ifuatavyo. Mifugo kuingia hifadhini ni kosa. Kwa hiyo ni kosa la kisheria. Sheria inasema anayevunja sheria, sheria inachukua mkondo wake, si ndio? Mifugo hii huwa inakamatwa, inapelekwa mahakamani. Mahakama ndo inayotoa suluhu kama mifugo itaifichwa au mwananchi alipe faini. Mnanisikia vizuri? Kule kunafanyika mnada ni wa mahakama, sio wa TANAPA, sio wa wahifadhi. Sisi tunapokamata tunaenda kwenye sheria. Sheria ndio iliyotuambia msiingize mifugo hifadhini, nimekukamata kule, naenda kisheria. Kwa hiyo sheria tuilalamikie, sio hawa watumishi wanaofanya hizi kazi. Wao wanatekeleza kwa mujibu wa sheria na taratibu. Naomba hili chonde chonde, wafugaji wote nchi nzima, sehemu ya kuchungia sio maeneo ya hifadhi. Kwenye hifadhi kuna sheria zake, tuheshimu. Tunalalamikia kutozwa faini. Tena sisi wahifadhi tunasikitika kwamba kwa nini hili tatizo haliishi? Kwa mfano mtu anatozwa 100,000, alafu unaona kesho tena mwingine amepeleka. Kumbe kuna mtu anaona kama amelipia 100,000 ili akachunge, na kuna wengine wanatupigia simu wanakuambia kabisa, mimi nimelipa 100,000 juzi, kwa nini msiniachie nichunge? Kwa hiyo haelewi kama kuchunga mifugo yako hifadhini ni kosa. Tuahirishe haya masuala ya hifadhi, watu wakachunge wote mle hifadhini. Kama mnaona kwamba hii sheria inawakandamiza, lakini sheria imeweka makatazo. Tunakataza. Chunga kwingine kote hatutakugusa, lakini kule kuna rasilimali za taifa. Rasilimali hizi leo tumesikia watu wanalalamikia maji hapa, wanalalamikia barabara, wanalalamikia vituo vya afya. Tunapata fedha, tunakuja kuhudumia jamii huku. Leo tukiachia hizo rasilimali, kesho tutazipata wapi? Leo tunaendelea kuzaa, kesho tunazaa. Hawa tunaowazaa tunawaachia nini? Keki ni hii hii, ardhi haiongezeki, ni hii hii tunayoigombania. Ila sisi Watanzania, wananchi kwa ujumla, tunaongezeka. Leo tuko milioni 60. Miaka ya 70 ya 60 tulikuwa Watanzania wachache sana. Hatukuwa na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu. Mahitaji ya ardhi yanaongezeka, lakini kwa keki ile ile tulionayo. Sasa ninachowaomba ndugu zangu, keki hii tulionayo lazima tuitunze, na mliyempa kasma na madaraka ya kutunza rasilimali za taifa ni serikali. Naomba hili tulielewe kabisa. Sasa kumekuwa pia na hoja inayohusiana na masuala ya kifuta jasho na kifuta machozi. Tunatambua kwamba serikali huwa inatoa angalau, tunaiita sisi angalau, kwa sababu huwezi kufidia maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, mtu ameuawa na tembo, fidia yake nikisema leo niilipe fidia, hauwezi kurudisha uhai wa mwanadamu. Yule mtu ambaye amekutana na changamoto hii, lakini pia aliyeliwa mazao yake ni kumfuta. Na hii yote ni kwa sababu tumeendelea kuingilia maeneo ambayo zamani waliyatumia kama kuchuma dawa. Unajua hata hawa wanyama sisi huku tunasikilizana na wao wanasikilizana. Wanyama wanapotaka kuzaliana wana maeneo yao, wanaenda kuchuma dawa, wanaenda kuchuma nini. Akishapata ujauzito kuna vitu vyake anavyokula ambavyo akivipata vitaenda kumsaidia atunze ujauzito wake. Sasa yale maeneo ndo sisi tumeyafanya ni mashamba, yale maeneo ndo tumeyafanya ya kuchungia, yale maeneo. Kwa hiyo anapofuata hata kile hitaji lake hakikuti.